Harmonize ameweza kupigwa mzinga na promoter ambaye aliweza kumwandalia show huko nchini Kenya baada ya kuweza kuingia makubaliano ambayo ni tofauti kabisa. Hii imedhihirisha kwamba Harmonize alitoka nchini Tanzania bila makubaliano sahihi mpaka akaweza kwenda nchini Kenya. Kwa hiyo kuna vitu fulani alikuwa hajaviweka sawa. Hii imewashangaza watu wengi kutokana kwamba Harmonize yupo katika record label kubwa na ana mameneja ambao ni wakubwa zaidi, lakini kutoka nchini Tanzania mpaka Kenya kwenye show ambayo makubaliano hajakaa vizuri, kwa hiyo ni kitu ambacho hakijaa fresh, kwa sababu promoter aliamua kukimbia na Harmonize akuweza kufanya show, watu wakaraumu zaidi, na Harmonize akaamua kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweza kuomba radhi wale mashabiki wote ambao walikuwa wamesubiri show yake iweze kuhappen na kuvunja mifupa kwenye stage ya Eldoret. Lakini Harmonize baada ya kuingia kwenye ukurasa wake aliandika maneno makali zaidi ambayo alikuwa anaonyesha uchungu wake zaidi kutokana na kitu ambacho kiliweza kumtokea. Na katika maneno yake kuna makosa ama kuna vitu ambavyo vimeonekana kama vile Harmonize amepanic na mwisho wa siku kaviandika tofauti. Mashabiki wanasema hivyo, sio maneno yangu. Harmonize aliandika maneno haya hapa: binafsi najua kiasi gani pesa inatafutwa kwa ugumu, but kwa mapenzi yenu mlijitoa kuja kunisupport, sio kwa sababu mie ni special sana, ni kwa upendo wenu tu, ila kilichonisikitisha ni promoters kuchukua pesa za watu wasiopungua 4000K, 4000K, then wakashindwa kuja kumalizia payment iliyobaki na kukimbia. Hii inaumiza sana. Kwanza ni dalili ya kunivunjia heshima na uaminifu kwa mashabiki zangu. Pili, imeniumiza kuona watu waliojitoa kulipa viingilio vyao just for me wanadhulumiwa. Mwisho kabisa niseme samahani Eldoret, next time nitahakikisha tumelipwa doo yote kabla ni come. Trust me, I'm so disappointed and I love you and I was extra ready. I did sound check and everything, this is too bad. Hayo ndio maneno aliweza kuiandika Harmonize akiwa anaomba radhi mashabiki wake wa Eldoret ama Kenya yote kwa ujumla kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. Katika picha ilionyesha kwamba kuna watu, kuna msambao fulani hivi wa watu ambao walikuwa wanaonyesha kama sio watu wengi zaidi. Watu wakawa wanasema kwamba watu walienda kumpokea Harmonize na walioenda kwenye uwanja walikuwa hawalingani, hawaendani endani yani. Si unajua na ndivyo huwa ilivyo. Kuna watu wanaweza kwenda kupokea lakini wasiweze kuingia katika uwanja huu hapo. Sasa tunarudi kwenye neno aliyoweza kuzungumza Harmonize hapa kwamba watu wasiopungua 400K, yani watu 4000K. Sio 4K, sio K4, hii ni K 4000. Hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinawapa maswali watu wengi zaidi kujua tafsiri ya K ni nini. K maana yake ni elfu. Yaani ikiwa ni K ni elfu, ikiwa ni M basi ni million. Sasa hapa huwa zinaenda count zinaendaga hivi. K moja ina tafsiri ya 1000. Alafu K 10 ni tafsiri ya 10,000. K 100 ni tafsiri ya 100,000 na K 1000 ni tafsiri ya 1,000,000. Sasa hapa inabidi tuende vizuri. K 1000, yani ina maana K ikiwa ni 1003 ina maana ni 1000 K ambayo ina tafsiri ya 1,000,000. Inabidi iende fresh na watu muweze kuelewa. Ehe. Hapa kama hujaweza kuelewa vizuri unaweza ukarudi tena kwenye comment section ukaniuliza fresh na nitakutafsiria vizuri zaidi. Na hii 4K huwa hatuitumii sana kwa sababu kama ingekuwa ni 40 alafu K ina maana ingekuwa ni 40,000, lakini ikiwa 400K ina maana inakuwa ni 400,000. Ila ikiwa 4000K it means ni watu 4,000,000. So can we imagine that kwamba Harmonize alikuwa amejaza uwanja mpaka watu milioni 4, just like Fiesta man. I don't believe this. Nyie mashabiki ambao mnaitazama Debash TV at this time, mnaweza kudrop comment yenu hapo chini kuniambia kweli uwanja ulikuwa na watu milioni 4 na ni msanii gani hapa aliwahi kuvunja rekodi hiyo ya kupata watu milioni 4 katika show yake. Harmonize, please be justice katika ila hapa, waelezee watu. Mi nahisi Harmonize amepanic na ameandika kwa kukosea. At least ungeandika 400K at least watu wangeamini eh? Unajua ni wengi sana, watu milioni 4 ni watu wengi sana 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 kweli. Harmonize ulikuwa na nyomi yote hii hapa katika uwanja wa Eldoret. Can we believe that? People can't believe this. Hawawezi kuamini hiki kitu. Na mimi mwenyewe sio kwamba ninampinga Harmonize, lakini kulingana na comments za watu, hasa huyu jamaa anaitwa King Ngosha ameuliza swali kwamba hivi 4000K kirefu chake ni ngapi? Hiyo ni swali ambalo ameliuliza na watu wengi wamekuwa wakiuliza hili swali, yani kwa sababu hata Diamond Platnumz hii rekodi hajaifikia kuweka watu milioni 4 katika uwanja mmoja eh. Mimi nahisi itakuwa ni ile panic aliyoipata Harmonize baada ya kuweza kuzinguliwa na promoter eh. Drop your comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe Dibash TV ili uweze kuendelea kupata update zote ambazo zinaendelea kutrendi. Na imani tutalijadili lote, alafu ili Harmonize baada ya hili jambo kuweza kusikika zaidi aweze kufunguka zaidi, aweke wazi ni kweli ni watu milioni 4 waliokuwa wameingia kwenye uwanja kuweza kuitazama show yake, ama labda alipanic ameweza kukosea katika uandishi wake. Atafunguka, alafu sisi tutaenda sawa, na mimi nitaweza kukufikishia majibu yake kama ataweza kuyadondosha, lakini kama hatakuja zaidi kuzungumza basi tutaendelea kulijadili ila hapa, au sio? Mimi nahisi itakuwa ni rekodi ameivunja Harmonize. Kama atakuwa ameingiza watu milioni 4 basi itakuwa ni rekodi kubwa zaidi hapa Tanzania, lakini na East Africa, kwa sababu msanii mmoja kuingiza watu milioni 4 it's just a big thing and the great thing all around the world, kwa sababu okay, subscribe Dibash TV ili tuweze kwenda sawa zaidi, lakini unaweza kunifuata Instagram, Facebook pamoja na Twitter, napatikana kama Hussein Dibash, HUSSAIN DBASH. Itakuwa fresh zaidi ukinicheki pale, tutaenda sawa zaidi. Keep on watching Dibash TV.